Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa kwenye podcast ya Kumjua Mungu. Tunaendelea na rafiki yetu Tabitha katika kujifunza juu ya maisha yake ya kiroho au tuseme jinsi alivyochanganyikiwa na mambo ya dini katika maisha yake. Ana habari ndefu tangu mwanzo alipokuwa mtoto kwenye kusali Kikatoliki, halafu kuingia kwenye kanisa lingine alipokuwa msichana mkubwa kwenye chuo kikuu. Na tulipomwacha kwenye kipindi kilichotangulia, kipindi cha pili, yeye alikuwa anasali kwenye kanisa lingine la uinjilisti kwa miaka 6, na alikuwa alisema sala ya toba, lakini bado aliona hakubadilika. Na alikuwa anatafuta kumjua Mungu, lakini bado aliona kwamba hakumjua Mungu. Halafu tulipomwacha, ye alikuwa na wasiwasi kuhusu hata kusali kule kwa kanisa lile. Kwa hiyo alianza kuacha kusali kidogo kidogo, halafu zaidi. Lakini kabla hatujaendelea, nataka kumkaribisha rafiki yetu leo. Siwezi kusema mgeni kwa sababu kweli ni rafiki yetu. Kama ulikuwa unafuatilia vipindi hivyo, wewe sasa nadhani unamfahamu kuwa rafiki yako pia. Kwa hiyo karibu sana Tabitha katika kuendelea kutuelezea habari yako ya kiroho na jinsi ulivyochanganyikiwa na ulipojaribu kumfahamu, kumjua Mungu. Karibu sana.
Asante sana Beth, kweli nimeona raha sana kukuwa hapa na nafurahi kwamba wasikilizaji kwamba mmeendelea tu kusikia na ndio tunaendelea kumjua Mungu pamoja. Kwa hivyo nina furaha sana.
Amen. Amen.
Asante.
Na nimefurahi kusikia kipindi hiki. Kitakuwa kipindi kigumu kwa sababu jinsi alivyoendelea katika maisha yake, anaelekea mambo ambayo ni tofauti kidogo kwa Mkristo. Kwa hiyo naomba musikilizeni leo ili muweze kweli kuelewa ukubwa au wa machanganyiko yake katika maisha yake ya kiroho. Pengine unasikia hivyo pia. Kwa hiyo Tabitha, tulipokuacha kwenye kipindi kingine, ulikuwepo bado kidogo katika kanisa lile la uinjilisti, lakini hukuwa na raha pia, bado ulikuwa umechanganyikiwa na kweli ulikuwa na wasiwasi kwa kila jambo la kiroho.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuacha hapo, naomba uendelee kutuelezea safari uliochukua katika maisha yako.
Asante.
Ni kweli ilikuwa kwanza ni kanisa la Katoliki, alafu kanisa la Kiuinjilisti. Na kama unasikiza na una machanganyiko, yani naomba uendelee tu kusikia kwa sababu Mungu mwenyewe yani ana jambo la kukuambia na kukujulisha kwamba umjue zaidi. Kwa hivyo nitaendelea Beth na hadithi na hii safari, kwa sababu baada ya kutoka hii kanisa, sikutoka kweli, lakini nilikuwa nina yani unyonge wa kwenda kanisani kwa sababu kiu ile haikuwa imeweza kuisha. Nilikuwa sijamjua Mungu mimi binafsi. Kwa hivyo nilitoka kwenye chuo kikuu na Mungu akanijalia kazi, nikaanza kufanya kazi. Na nilipoendelea kufanya kazi, nilikuwa kama msichana. Kama unanisikia na wewe ni msichana, najua kuna yale mawazo ya kuolewa, kuna wale marafiki ambao wanakuja.
Bila shaka.
Alafu sasa mimi nikakuwa na marafiki pia walikuwa wanakuja, wananijulia, wanataka urafiki ule wa zaidi kuendelea kwa ndoa. Lakini ilikuwa tu ni baada ya muda kidogo, kama wiki mbili tatu, mtu tayari yataka kulala na wewe. Na mimi sikuwa nataka, sikuwa naona ni vizuri. Nilikuwa nataka ile njia ambayo nilifundishwa kama msichana mdogo. Lakini nilipokuwa hapa kazini kweli kuna kijana mmoja ambaye alikuja, alikuwa anaitwa Hassan, na tulipopatana, kwa sababu nilikuwa bado na hilo wazo la kuwa na urafiki na kuolewa. Tulipojuana kidogo nilimweleza kwamba Hassan, wajua wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, kwa sababu alikuwa na ile alama kwenye uso ya kuswali. Kwa hivyo hapo tu na hata jina lake nilijua, huyu Muislamu. Lakini yule kijana alikuwa mkarimu, akaniambia, Tabitha, mimi nataka kukujua zaidi. Kwa hivyo niliona nimpe nafasi kweli niweze kumjua. Na wakati tulipoendelea kujuana, jambo ambalo lilikuwa sana zaidi kwa moyo wangu, sikuwa nataka mtu ambaye atakuja na baada ya muda anataka tu tuende kulala pamoja, na hata hajakuja kwa wazazi, hajajijulisha, hajanipa ile heshima kama msichana ya ndoa. Kwa hivyo Hassan alinieleza kwamba mimi nataka kukujua na zaidi nataka tuende kwa wazazi. Yani alikuwa tofauti, alikuwa tofauti, sijaiona hivyo. Kwa hivyo tulijuana, na baada ya mwezi hivi nikaona wacha nimjue. Lakini kitu ambacho pia kilikuwa kinanikwaza, huyu ni Muislamu. Na wale ambao nimepatana na wao wengine walikuwa wanasema kwamba ni Wakristo. Kwa hivyo nilikashangaa, mbona huyu Muislamu ako tofauti?
Yeah.
Kwa hivyo aliniheshimu kweli. Baada ya mwezi kama miezi mbili hivi aliweza kunijulisha kwao kwa mamake.
Okay.
Na hili lilikuwa jambo ambalo sijawahi ona.
Ulikuwa na hofu kidogo au wasiwasi hapo au vipi?
Na ndio mara ya kwanza nilikuwa na hofu kwa sababu nilikuwa nimeambiwa kwamba Waislamu si watu wazuri, Waislamu huwa wanaua watu.
Aha. Yeah.
Kwa hivyo nilikuwa na hofu, namuuliza Hassan, yani nitakuja kwenyu vipi? Lakini ilikuwa tu ni safari, nilikuwa safari zangu na ilikuwa karibu na nyumbani kwao. Kwa hivyo alinikaribisha.
Okay.
Mimi nikaenda nyumbani, nikampata mama, na sijawahi kuwa kwa boma ya Waislamu, na niliwapata kama baba na kanzu, mama alikuwa na burka na walikuwa na raha kuniona. Mimi mwenyewe nilikuwa nimevalia.
Kwa ulikaribishwa vizuri.
Ndiyo, nilikaribishwa vizuri hata kama sikuwa nimevalia kama Muislamu.
Okay.
Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo lilinishangaza sana, na nilikaa kwa boma hili kwa muda wa wiki moja.
Okay.
Yule kijana alikuwa anafanya kazi mahali pengine, kwa hivyo alikaa siku moja na akaniacha kwa mama.
Okay. Okay, kwa hiyo ulikuwepo na wazazi wake peke yako bila yeye kukusaidia.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo
Aha. Na wewe msichana wa kisasa wa kazi bila kuolewa.
sikuelewa, yani ilikuwa tofauti.
Yeah. Yeah.
Yule mama alinipenda na mimi nikampenda kwa sababu yani alinipokea kama mtoto wake.
Ah.
Akanijulisha kwamba Amesikia habari zangu kutoka kwa kijana wake, nikakaa na ndugu zake na dada yake.
Okay.
Nilikaa kwa ile boma wiki moja.
Mm. Wow.
Na nilipotoka kutoka kwa hiyo boma nikarudi, kwa sababu ilikuwa safari yangu ingine. Niliporudi nyumbani nilikuwa na wazo tofauti.
Mm.
Wakati nilikuwa kule kwao nilifikiri labda huyu kijana atakuwa kama wale wengine, atajaribu kunishawishi kwamba tulale pamoja, lakini alinieleza, Tabitha, wajua mimi ni Muislamu na sisi huwa tunangoja mpaka nikuoe.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nataka nikupe heshima na ujue wazazi, nijue wazazi wako na kila kitu vile inavyofaa na nikuoe.
Wow. Yeah.
Yaani sikuwahi ona kitu kama hicho. Na zaidi ya hayo alikuwa ananieleza dini kwamba Uislamu ndio njia ya ukweli. Mimi nilivutwa zaidi kwa sababu ya ule upendo nilipata kwa ile boma, na ukiangalia heshima ambayo alinipa, na pia alienda zaidi kunisaidia, kuniambia kwamba tunaweza soma Quran pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo moyo wangu ulibadilika sana kwa Waislamu.
Na vijana wengine ambao labda walijiita Wakristo hawakufanya hivyo, kusali na wewe, kusoma neno na wewe, hawakufanya, hujaona hivyo?
La, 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 sikupata mtu ambaye aliniambia labda hata tuende kanisani ama tusome Biblia, lakini Hassan alikuwa zaidi anataka maisha yangu yabadilike vile nilivyokuwa ninataka.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Kama ulivyotaka, eh?
Ndio.
Ulikuwa unatafuta mabadiliko na bado kwa hapo uliwaza nimepata njia ya kubadilishwa sasa, kupata mabadiliko.
Nilikuwa natafuta mabadiliko. Ndio. Ndio, kwa hivyo niliona Hassan ananisaidia. Yale mafunzo mengine ya Kiislamu, tuseme labda jinsi ya kuvaa burka, jinsi ya kuketi kama msichana Muislamu, Hassan alitaka nipate yale mafunzo kutoka kwa mamake mwenyewe.
Mm-hmm. Mm. Oh, wow.
Kwa hivyo hakutaka hata niende kwenye msikiti ama kwa mtu mwingine kufunzwa.
Msikiti. Aha. Aha.
Aliniambia mimi nataka mama mwenyewe akufunze.
Oh, wow.
Kwa hivyo kutoka hapo niliweza kukua kamili, nikasema nampenda, na mimi nikakuwa nimejitolea kwamba niko kwa huu uhusiano nikifikiri ndoa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo nilianza kuenda kule kwa mama kama kila mwezi, tulikaa kama wiki, kama siku 3-4 kila mwezi, na baada ya muda ilikuwa ile likizo ndefu kama wiki 3.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Niliweza kukaa sasa na familia hii kwa muda wa wiki 3. Niliingia kwa maisha yao, tulienda kwenye maharusi, tulienda kwenye tuseme kama kuna matanga, tulienda kwa wazazi wa wazazi wake.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alinijulisha kwa jamii yake yote.
Mm.
Na mimi nilikuwa nimeacha kwenda kanisa kabisa.
Mm-hmm.
Kwa hivyo nilijua nimepata ukweli.
Mm-hmm.
Na jinsi alikuwa pia ananiambia kuhusu maisha yajayo, yale maisha ya uzima wa milele.
Mm-hmm.
Na alikuwa ananieleza kutokana na Uislamu kwamba vile kutakuwa na maisha yale ya uzima wa milele na jinsi ni muhimu kukua unaishi maisha ambayo yanafaa na yanamfurahisha Mungu, ndio maana upate uzima wa milele. Kwa hivyo ilikuwa tu hivyo. Ndio.
Naona, okay, kwa kanisa la Kikatoliki ilikuwa matendo, kwa kanisa la Uinjilisti kwa sababu hukuelewa bado ulitegemea matendo, na sasa umeingia kwenye Uislamu na umeona matendo tena ni muhimu, lakini naona utofauti ni utofauti wa watu waliokuelezea vizuri, waliokupenda vizuri, waliokukaribisha vizuri ndani ya jamii yao.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Ah, ndio. Mhm. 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 Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwa sababu yote yalikuwa yana, kwa jinsi ulivyoona, yalitegemea matendo, lakini uliona utofauti mkubwa hapo kwa Uislamu, kwa familia hii tuseme.
Matendo. Ndio. Mhm. Ndio, kwa sababu. Ndio, kwa sababu jambo ambayo lilikuwa linanikwaza ni Hassan yuanieleza hivi na anafanya vivyo hivyo.
Yeah. Mm-hmm. Aha.
Kwa hivyo hakuwa mnafiki.
Hakuwa mnafiki.
Kwa hivyo yani ilinivuta kwa sababu jinsi ananieleza ndivyo anafanya, na pia ile heshima, yani Hassan alinipa heshima zaidi, na akaniambia, Tabitha, mimi sifanyi mchezo, ushaona nimekuleta kwa baba, nimekuleta kwa mama, nakupenda.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na mimi kwa sababu nilikuwa nafikiria ndoa, niliona basi ndio hivi.
Mm.
Na pia kwa dini niliona pale Katoliki nimeshindwa, huku kwenye kanisa la Uinjilisti siwezi, lakini hapa kwa Uislamu kama ni kuvaa burka na kuswali mara tano kwa siku na kufanya kama ni Ramadhan na kama ni kwenda haji, kama ni haya matendo tu, na pia ninaona haya matendo kwa hii boma na kwa hii familia, basi niko sawa.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo niliona kama nimepata kila kitu.
Mhm.
Lakini jambo la kushangaza, nilipokuwa kwenye hii boma, kuna watu kama wawili ambao walikuwa wanajaribu kunishawishi. Kuna mtu ambaye alikuja pale na alikuwa ni mtu wa kutoka kabila letu.
Mm.
Huyu Hassan alikuwa wa kabila tofauti hapa Kenya na mimi nimetoka kabila tofauti.
Mhm. Mhm.
Sasa aliponipata pale akaniuliza, nilikuwa nimevaa buibui.
Mhm.
Akaniuliza, Tabitha, mbona umekuja hapa kwenye giza? Sikumwelewa.
Alikuwa Mkristo yule.
Yule alikuwa Mkristo.
Mhm.
Kumbe nilikuja baadaye ndio nikajua alikuwa Mkristo.
Okay. Lakini hukujua wakati ule.
Lakini wakati huo sikujua.
Just mtu wa kabila lako tu.
Ndio, nilijua tu ni mtu wa kabila langu.
Yeah.
Sasa nikashindwa, mbona ananiambia hivyo?
Aha. Aha, aha.
Akaniambia, mbona umeingia kwenye Uislamu?
Aha.
Nikamwambia, wewe hujui ukweli.
Aha.
Mimi nitakueleza ukweli kwa sababu nimepata ukweli. Mtu mwingine pia alipatana na mimi, akaniambia, nilikuwa na furaha, nilikuwa nimeenda kwanza haswa kutembelea hii familia.
Yeah.
Akaniambia, Tabitha, mbona umekuja hapa? Mbona umeingia kwa dini ambayo wamemkataa Kristo?
Mm. Mhm.
Mimi sikumwelewa. Tena nikamweleza, wewe hujui ukweli. Mimi ndio nimepata ukweli.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo nikiangalia nyuma, ninaona kwamba Mungu alikuwa bado anajaribu kunieleza kujua ukweli, lakini moyo wangu ulikuwa mgumu.
Mhm. Mm. Hukuweza kuelewa tena.
Sikuelewa.
Na pia kweli nadhani umeshaingia kabisa kwenye mambo hayo, ulivutwa nayo, ulifurahishwa nayo na uliweza kukubali, tayari umeshakubali hayo yote kipindi kile, si ndio?
Mhm. Mhm. Ndiyo,
Lakini huku bado hukuwa Muislam, si ndio?
bado sikuwa nimeslimu hapo.
Kwa hiyo ilikuwaje hapo? Kwa sababu najua kwa Waislamu lazima kwa Waislamu kuoana na Waislamu wenzao, si Mkristo.
Ndiyo, lazima ningeslimu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo
Sana sana naweza sema pale ni kama nilikuwa nimeonyesha familia hii kwamba nimekubali Uislamu, kwa sababu hata mavazi yangu baada ya muda nilikuwa naenda kule kama nimevaa buibui.
mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo waliona kwamba nimekubali hii dini, na bado nilikuwa naendelea na mafunzo na Hassan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu niliporudi nilikuwa natembea huko, lakini nilipokuwa narudi nyumbani haswa nilitafuta msikiti.
Mm.
Nikasema nataka kujua zaidi.
Mhm.
Pale nilipata wamama Waislamu, nikikumbuka mmoja alinikaribisha sana, akaniambia, nikamweleza nataka kuwa Muislamu, akaniambia karibu sana kwenye dini nzuri zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tena sasa mara ya pili nikaona hii ndio dini.
Kwa tena ulikaribishwa vizuri. Mhm.
Alafu wakati huo nilijua lazima nifanye uamuzi kwamba nichukue shahada.
Mm. Mhm.
Pale kwa Kikatoliki hakukuwa na mambo ya kuokoka ama nini.
Mhm.
Kanisa hili la uinjilisti ilikuwa yale maneno ya toba, ile sala la toba ndilo ingenifanya mimi nikuwe Mkristo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa Uislamu niliuliza, haya basi nitakuwa vipi Muislamu?
Mhm.
Nikaambiwa kwamba nafaa nichukue shahada ambayo ni maneno ambayo unasema kwenye msikiti, alafu ukishasema hivyo mbele ya masheikh unakuwa Muislamu.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ilikuwa tu niseme hakuna Mungu mwingine bali ni Allah na Muhammad ndiye nabii peke yake.
Mhm. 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 Nabia. Mm.
Kwa hivyo ilikuwa imebaki tu hapo, lakini Hassan akaniambia ngoja kidogo.
Mm.
Ilikuwa ni mwezi wa 12 wakati nilikuwa nataka kufanya huo uamuzi. Akaniambia kwamba ningojee mwaka ujayo mwezi wa 4 wakati wa Ramadhan, kisha nikishafunga mwezi moja ndio itakuwa nafasi nzuri ya kukua Muislamu.
Mm. Mhm. Okay. Mm. Okay.
Na pale nilipokuwa nakaa pia kulikuwa na Muislamu ambaye alinieleza vivyo hivyo.
Okay.
Sasa nikaona basi.
Sawa. Na nina swali hapo tayari. Hassan alisema alikuambia kwamba alitaka kukuoa wewe au?
Ndio, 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 ndio.
Okay, kwa hiyo ulijua hivyo pia. Kwa hiyo sasa ulikuwa tayari kupiga hatua kwa hatua mpaka ufike kwa pointi au nini ya kuwa Muislam, kusema shahada.
Ndoa ya kuolewa, ndio, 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 ndio,
Okay, sawa sawa. Lakini mpango ulikuwa kungoja kuendelea katika kujifunza msikitini na kukua katika kuelewa mambo ya Uislam, halafu wakati wa Ramadhan ungeweza kusema shahada, halafu kuolewa naye baadaye.
ndio, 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 nikuwe nisilimu, ndio, ndio, nisilimu, alafu baadaye tungekuwa na ndoa.
Okay. Okay.
Ndio, kwa hivyo nilikuwa na raha, niliona kweli maisha yangu ndo haya.
Yeah. Tena nahitaji kukuuliza wazazi wako sasa, hukuweza kuficha naona, au hayo ni vigumu kuolewa, mipango ya ndoa huwezi kuyaficha.
Ndio, ndio, sikuweza kuficha. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje tena wazazi wako walikuwa bado ni wa Katoliki mpaka leo, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo walisemaje?
Hilo ni swali nzuri sana. Nilirudi kule kwa mama, nikamweleza kwamba nimepata huyu kijana Hassan na ni Muislamu na nampenda na anataka kunioa.
Mm. Mm.
Sasa aliniambia ningoje kidogo amuongeleshe baba, alafu atanipa suluhisho, kwa sababu mimi nilikuwa sikuwa najua vile baba atachukua hii habari, kwa sababu hata pale kwenye kanisa la Katoliki alikuwa ni kweli amejitahidi kama Mkatoliki.
Mm-hmm. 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 Mm. Okay.
Lakini cha kushangaza pale walizungumza na mama akaja akaniambia baba hana shida.
Oh, okay.
Baba hana shida. Lakini hakuwa anakuja vizuri kabisa kuniambia, lakini nilimwambia huyu mtu ni Muislamu na ndo hivi, na nimeenda kwa mamake na nimemjua na nimempenda na ananipenda.
Okay. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Wow.
Kwa hivyo mimi niliona basi, lakini niliona kulikuwa na ugumu kidogo kutoka kwa baba, lakini ni kama alisema okay, kama amepata mtu ambaye anampenda na anataka kuolewa, hakuna shida.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ulikuwepo kwenye msikiti mahali ulipoishi na kufanya kazi, ulikuwa unajifunza zaidi na kungoja Ramadhan mwakani.
Ndio. Ndio.
Halafu tumalize hapo nadhani, lakini kuna habari nyingine, si ndio?
Basi tumalize hapo. Ndio, ndio.
Safari yako haishi hapo.
Ndio.
Kwa hiyo wapendwa, natumaini mtarudi kumsikiliza rafiki yetu Tabitha tena atakapotuelezea sehemu, nisiseme ya mwisho ya habari yake ya kiroho, lakini jinsi mambo yale ya kupata kuwa Muislam yalivyoendelea katika maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana, asante sana Tabitha kwa kutuelezea vizuri habari yako.
Asante.
Mimi siwezi kungoja mpaka kusikia mwisho wa habari yako, lakini tutangoja mpaka kipindi kingine. Karibuni wapendwa, na watakia siku njema. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, Tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.